Jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Fatuma kuna mengi ambayo ametuambia, na jana kuna sehemu ambayo Fatuma tukakwama hapo. Fatuma jana ameshare na sisi akatueleza umefika wakati kupata kwake mtoto kunaibua hisia tofauti tofauti kwa baadhi ya watu. Fatuma anasema mke mkubwa, yani bi mkubwa ambaye ni mke mwenzake, anasema sentensi ambazo amekuwa akizizungumza. Fatuma anasema nimekuwa ni mtu wa kushtuka sana, kwa sababu bi mkubwa anasema nimewezaje, yani mimi nimewezaje? Kwa miaka mingi historia nyumbani kwa mwanaume kwamba anajulikana uwezo wa kupata mtoto huyu baba hana. Fatuma anasema lakini kwa upande wake huyo mke mkubwa anashangaa, imewezekanaje? Hiki kitu kimewezekanaje? Fatuma leo hii anasema, Fatuma anasema siku zikazidi kusonga mbele, lakini wengi ambao wameshafika hapa wanazidi kuweka maneno, yani wanazidi kuweka maneno, wanapandikiza maneno kwa yule kaka wa buchani ambaye ndiye nimezaa naye huyu mtoto. Wanamwambia mtoto amefanana naye, wengine wanamwambia usikubali, lazima umchukue mtoto wako, usikubali. Yani maneno ni mengi kweli. Fatuma anasema lakini ninamuomba sana sana, namuomba sana Mungu haya maneno yasije yakapenya kwa mume wangu yakamfikia, kwa sababu kitu ambacho nimekitenda mimi, nataka mtoto na Mungu amenipa mtoto, lakini mtoto si wa huyu baba ambaye ninaishi naye. Lakini kwa sababu nataka mtoto na huku naendelea kumpa heshima, basi kwa picha inayosomeka kwamba inajulikana mtoto ni wa huyu baba, naye nimemweleza kabisa tangu ujauzito mpaka kujifungua. Kwa hiyo picha ambayo ipo inaonekana kama mtoto ni wa kwake, lakini siri ya mtoto naijua mimi mama. Fatuma anasema napewa nguvu sana na mama, napewa nguvu pia na baba mdogo nyumbani kwetu, ananipa nguvu sana. Wanasema hakuna kutetereka, hakuna kitu kitakachokusumbua, sisi tupo na wewe. Fatuma anasema nakumbuka siku moja, naikumbuka siku hii. Fatuma anasema majira ya asubuhi, naikumbuka siku hii majira ya asubuhi, basi palivyopambazuka tu, yani wakati nipo hapa na mwanangu. Fatuma anasema mtoto wangu alikuwa analia sana, yani alikuwa anasumbua kweli. Unajua kusumbua kwa watoto ni kawaida. Yani kuna kusumbua kwa watoto ambapo ni kwa kawaida, lakini hii ya mwanangu mimi haikuwa ya kawaida. Yani mtoto anasumbua, yani analia kweli. Mtoto akaanza kupata yani joto, yanakuwa wa moto, yani homa. Yani homa. Fatuma anasema basi yani hapa pakawa ni mshike mshike kweli. Fatuma anasema nilimpigia mume wangu simu. Nilimpigia simu mume wangu nikamwambia mtoto hayuko sawa. Mungu akaniambia shida ni nini? Nikamwambia mtoto anasumbua sana, alafu ana joto, naomba njoo tumpeleke hospitali mtoto. Fatuma anasema mume wangu alizungumza kitu. Mume wangu aliongea sentensi hii. Akaniambia Fatuma, Fatuma mke wangu, mtoto anaumwa. Huyo mtoto anapoumwa, kabla ya kunipigia mimi kwanza, ungetakiwa ufuate utaratibu mwingine. Kuna sehemu ushatoa taarifa kabla ya kunipigia mimi. Nikamwambia mume wangu, mtoto anasumbua bwana, hebu njoo.
Njoo tumpeleke mtoto hospitali. Unazungumzaje sasa? Maneno gani hayo unayozungumza? Fatuma anasema pamoja na kwamba sentensi ilinishtua, kwa nini kazungumza hivi? Yaani kwamba mimi nipige simu kwa nani wakati yeye ndio baba wa mtoto? Ingawa mimi ndani ya moyo wangu najua kabisa huyu sio baba wa mtoto. Fatuma anasema mume wangu alikata simu. Nilishtuka sana. Nilishtuka kweli. Fatuma anasema mtoto anasumbua kweli kweli, yani anasumbua sana. Fatuma anasema basi mimi kwa kushirikiana na baadhi ya majirani basi tukambeba mtoto. Mtoto ana hali mbaya, yani ghafla tu mtoto anasumbua, hali yake ni mbaya kweli. Fatuma anasema tukampeleka mtoto hospitali. Naikumbuka sana siku hii. Naikumbuka kwa sababu ni siku ambayo nitaikumbuka siku zote za maisha yangu. Fatuma anasema tumefika hospitali, madaktari wakamcheki mtoto, lakini mtoto inaonekana ndiyo joto lipo juu. Unajua kwa wale wenye watoto nafikiri wanaelewa, watoto wakiwa katika umri mdogo, wadogo, watoto wa miezi hawa. Kwa hiyo joto liko juu. Basi madaktari wakapambana kulishusha joto ili mtoto akae sawa. Fatuma anasema lakini nikaambiwa hapa nitalazwa, yani hapa hospitalini mimi inabidi nilazwe kwa sababu ya hali ya mtoto. Fatuma anasema wakati naandikiwa kulazwa, yani kwenda odini sasa, kwenda odini kwa ajili ya kwenda kulazwa, tayari natakiwa nilale na mtoto hapo hospitali. Fatuma anasema nikampigia simu mume wangu, nikamwambia tumeambiwa tunalazwa, unakuja saa ngapi? Fatuma anasema mume wangu akaniambia kitu. Akaniambia, Fatuma, nitakuja, niko busy, nitakuja. Nikamwambia mume wangu, kwani umepatwa na nini? Una shida gani? Nini kimekuingia baba? Umepatwa na nini? Fatuma anasema mume wangu akasema, yani unataka tuzungumze kila kitu, si upo hospitali wewe? Na si umesema unalazwa? Hebu acha mambo mengine tutazungumza baadaye. Nimekwambia nitakuja. Akakata simu. Fatuma anasema sasa katika upande wa umri, huyu ni mume wangu, lakini ni kama baba yangu, yani amenizidi sana. Kwa hiyo kuna wakati akitamka ama akizungumza vitu, yani anazungumza kwa mamlaka, yani siwezi nikamuhoji sana. Fatuma anasema basi mabadiliko haya yalinishtua sana. Nikampigia simu mama, nikamwambia mama, naona mambo yamebadilika, yani najibiwa vibaya, sijui kashtuka. Fatuma anasema mama akaniambia niambie, yani usizungumze hivyo, anashtukaje? Anashtukaje huyu tumeshampika? Mbona una wasiwasi? Tumeshampika, anashtukaje sasa? Anashtukaje huyu baba? Una wasiwasi. Usikute kuna watu wanampa maneno, lakini hata kama wanampa maneno yanaingilia kushoto na tokea kulia. Hawezi akachukua hatua zozote na hawezi akajua chochote. Wacha wasiwasi bwana. Hauna wasiwasi mwanangu? Nikamwambia mama ndio. Na wasiwasi sana kwa sababu kitu ambacho nimekifanya mama ni kitu kikubwa. Mama akasema najua, najua. Hata ingekuwa mimi ni mwanaume, bila kupikwa, bila kupewa chochote, bila kutulizwa kidogo, lazima ningechanganikiwa. Yaani uambiwe mtoto sio wa kwako, kwa mwanaume yupi mwanangu atakayeridhika? Muache huyo baba, wala hawezi kukusumbua kwa chochote. Nikamwambia mama, ongea basi na ule mtaalamu wako, ongea naye, mwambie huko mambo yameharibika kabisa, basi afanye mambo. Afanye mambo huyu baba sija kachanganyikiwa, mimi nitafanyaje huko hospitalini sasa? Nani wakuja kunitazamia? Fatuma anasema Mama akaniambia basi sawa, mimi nitampigia na kila kitu kitakuwa sawa. Kwani masharti uliyafuatisha, kila kitu ulizingatia inavyotakiwa? Nikamwambia ndio mama, mambo yalikuwa najipa, mambo yalikuwa naenda vizuri kama unavyoelewa. Nashangaa mama amebadilika. Fatuma anasema mama akaniambia basi usikute ule shetani ameanza kumchezea na yeye. Nikamwambia mke mkubwa, akasema ndio atakuwa amemchezea, ila najua hatutuweza au niwezi mimi. Fatuma anasema basi niko hapa na mtoto, hali yake naitazamia, lakini nina mawazo sana. Pengine huyu baba amegundua chochote, pengine kuna kitu amekigundua, kwa sababu napata mashaka, napata wasiwasi kweli. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Fatma, ikiwa leo ni siku ama sehemu ya 7 ya maisha ndugu yetu anaitwa Fatma. Fatma anasema siku zikaenda za kukaa hapa hospitalini. Siku ya kwanza imepita, niko na mtoto. Mtoto hali yake ni mbaya sana. Ukiniambia mtoto anaumwa nini, anasumbuliwa na nini, ni bado tuko hapa. Yaani mtoto yuko hapa, hali ni mbaya ya mtoto, ni mbaya kweli. Fatuma anasema siku hii kabla ya kiza kuingia, basi kaka wa Buchani alifika hapa. Alifika na baadhi ya majirani ambao tunafanya nao shughuli pale katika sehemu ambayo mimi nafanya biashara ya kupika. Alifika. Fatuma anasema huyu kaka akaniambia kitu. Akaniambia mtoto anaumwa na huniambii. Nikamwambia kwani mtoto mbona wenzako wamekuja kama kawaida? Taarifa za kuumwa nimepitiwa, nitamwambia kila mtu. Inategemea na uzito wa mtu kumwambia. Kama nishamwambia babake sinatosha. Mbona majirani wenzangu wote wamekuja kawaida? Fatuma anasema nilikuwa nazungumza naye kwa maana ya kwamba sitaki niongee naye ijulikane kama yeye ndo baba wa mtoto. Oh, Fatuma anasema lakini huyu kaka aliwasha moto hapa. Akaniambia hata siku moja mwanangu asije akawa naumwa usiniambie. Umeshanilipa shilingi ngapi? Ama kuna nini ambacho umenilipa? Ushawahi kusikia wapi mtoto anauzwa? Umesikia wapi mtoto anauzwa? Mtoto ni wa kwangu na kila kitu kinachomhusu mtoto natakiwa niwe makini. Fatuma anasema nikamwambia, umeamua kuja kuniaibisha hapa? Umeamua kuja kuzungumza yote hata ambayo haikustahili kuyazungumza hapa? Fatuma anasema huyu kaka ananiambia nachotaka kujua ni kuhusu mtoto na nitarudi tena. Na safarini nikija na kuja na Amina. Fatuma anasema huyu Amina ni binti ambaye yupo katika banda langu la chakula, nimemwacha hapo sasa. Ndio anafanya hapo shughuli. Sijui ni nini ambacho kinaendelea. Fatuma anasema wakati huyu mwanaume ama kaka Buchena anatoka tu, mume wangu alikuwa anaingia hapo hospitali. Akafika kwa ajili ya kunipa pole na kujua hali ya mtoto. Nikamwambia mume wangu, mbona umekaa sana? Mtoto anaumwa kweli, baada ya siku mbili ndo nakuja. Fatuma anasema mume wangu akatabasamu. Akaniambia, Fatuma, huyu mtoto ni wa nani? Unajua sentensi ile nifanya moyo wangu ukashtuka pa. Nikamwambia mume wangu, tazama mtoto alivyo, tazama alivyotulia kama wewe. Mtoto ni wa kwako jamani, maswali gani tunaulizana huko hospitali? Fatuma anasema nilisikia kibao, yani nilipigwa kibao.
Yaani huyu ni baba, yani alinipiga kibao nikasikia kama vile nyota nyota. Fatuma anasema nikamwambia, kwa nini unanipiga? Kwa nini unanipiga sasa? Kwa nini unanipiga? Nimekukosea nini? Kwa nini unipiga? Mimi si nimekuambia mtoto, kwa nini unahisi nini? Fatuma anasema nikaanza kuwa na hasira. Yaani kile kibao kinawasha kwenye mashavu, kinawasha kweli. Yaani kinanipa hasira. Nikamwambia, kwani mtoto unafikiri ni wa nani? Mimi nitakuwa na nani na nitaweza kuzaa na nani tofauti na wewe? Fatuma anasema baba akaniambia, nyamaza. Siku utakaoniambia ukweli kuhusu mtoto ni wa nani, tutaenda sawa. Nitakubali kila kitu kuhusu mtoto. Lakini kama unaona sina umuhimu wa kufahamu mtoto ni wa nani, basi endelea. Endelea kunificha. Na tunatangaza vita, yani mapambano. Hakutakuwa na amani mpaka uniambie mtoto ni wa nani. Alafu mimi ni mtu mzima. Sawa. Fatuma anasema huyu baba alizungumza sentensi nzito kweli. Akatoka. Fatuma anasema kila napokaa dakika zinavyozidi kusonga moto unazidi kuwaka. Najiuliza mama ameshamwambia mtaalamu. Fatuma anasema nikiwasiliana na mama, mama anasema nimeshamueleza vitu vinapikwa. Yaani mama anakuambia tu vitu vinapikwa. Hivyo vinavyopikwa vivi ni vitu gani? Yaani mwanaume anapikwa. Anapikwa lakini ameniwasha kofi hapa kweli. Anapikwa wapi? Kwa hichi kibao ambacho naona nyota nyota. Anapikwa wapi? Fatuma anasema yasikie haya na kueleza. Safari ya maisha ni ndefu sana na kila mtu ana safari ya maisha yake. Fatuma anasema nipo katikati. Siku zikazidi kusonga, basi nakumbuka ikatimia kama wiki mimi nikaruhusiwa hapo hospitali. Hali ya mtoto Mungu akabariki, basi ikawa ni njema, tukatoka. Kwa sababu ya sindano na nini mtoto ambazo alikuwa anazitumia. Kwa hiyo tukatoka hapa tukarudi nyumbani. Bado baada ya kurudi nyumbani, huyu baba akawa anazungumza sentensi zake ngumu tu. Anasema lazima afahamu kwamba ni nini kilichotokea, mtoto ni wa nani, yani nimpe ushirikiano kwamba mtoto huyu ni wa nani, mtoto huyu ni wa nani, nimwambie ukweli. Fatuma anasema anajitahidi kujitetea katika hali ya kawaida, lakini kwa kikawaida nashindwa kwa sababu ya namna ambavyo huyu baba ni mkali sana, ni mkali kweli, nashindwa. Fatuma anasema lakini siku zilivyozidi kwenda nilizidi kumthibitisha kwamba mtoto ni wa kwako kabisa, huyu mtoto ni wa kwako, hakuna baba mwingine zaidi yako, mtoto ni wa kwako. Fatuma anasema siku zikazidi kusonga mbele. Nakumbuka siku moja, kwa sababu umefika wakati naambiwa kwenye shughuli, yani kwenye biashara, Amina haendi inavyotakiwa. Naamini watu wengi wakiwa wanapata shughuli zao, wakiwa kwenye biashara zao, basi wanapotoka wanahisi biashara zao haziendi vizuri kwa sababu wao ndo wahusika wakuu. Hata unapomwajiri mtu mara nyingi unapenda uwepo mwenyewe. Fatuma anasema mtoto wangu akiwa amefikisha mwaka, ndio ameshafikisha mwaka, basi nitafuta utaratibu wa kuweza niwe namuacha nyumbani ili niendelee na biashara, kwa sababu muda unazidi kwenda. Naambiwa biashara inaharibika kule, watu hawaenjoy kama nilivyokuwepo mimi mwenyewe. Fatuma anasema basi nikawa namuacha mtoto na dada, yani binti wa kunisaidia kazi, namwachia mtoto, mimi naenda kwenye shughuli zangu za kupika chakula. Fatuma anasema siku zikazidi kusonga mbele na pambana kweli kweli. Nakumbuka siku hii niliamka asubuhi nikawa najiandaa hapa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zangu, lakini siku hii mume wangu alikuwa amelala. Na sasa tuna maelewano, niongee kitu kwa sababu baada ya malumbano mengi kweli, Mume wangu amekuwa ni mtu ambaye tunazungumza sasa hivi, tunazungumza vizuri na ameridhia, yani amekubali kwamba mtoto ni wa kwake. Fatuma anasema yasikie haya na kueleza. Yaani mambo ambayo sitakani yasahau katika maisha yangu. Fatuma anasema hii siku nilimwacha mume wangu amelala na nikamuaga vizuri. Nikaamini kabisa mimi natoka hapa. Akaniambia kazi njema, nikamwambia wewe leo uendi kwenye mishemishe zako? Fatuma anasema mume wangu akaniambia hapana, mimi nipo. Mimi leo nipo napumzika. Sasa utafanya kazi kila siku mke wangu? Utapumzika siku ya kufa tu? Hapana, leo najinyoosha kidogo leo. Nataka nijinyoshe kidogo. Nikamwambia sawa mume wangu, basi mimi naomba niende nikapambane. Akaniambia sawa. Nikamwambia nakupenda mume wangu. Akaniambia nakupenda pia mke wangu. Fatuma anasema nikaondoka. Nilipotoka nimeenda kwenye shughuli zangu, lakini siku hii moyo wangu ulikuwa unakuwa mzito sana. Fatuma anasema kwa mfano, yani nimefika kwenye biashara yangu ya chakula, yani nimeshika tu jagi, yani jagi hili la kioo nimelishika kawaida, lakini kashangaa limechomoka kwenye mkono likapasuka. Yani hii siku imekuwa ni siku ya bahati mbaya, yani vitu vyangu navifanya vingi kwa bahati mbaya, yani vinapasuka. Kwa mfano jagi likadondoka likapasuka. Fatuma anasema nakumbuka siku hii tena, navovuta kumbukumbu zangu naikumbuka siku hii ni siku ambayo nilikuwa naepua, yani naepua supu yote ikamwagika, yani sufuria likachomoka. Namshukuru Mungu sikuungua, yani likabiduka, yani likamwagika, supu yote ikamwagika. Fatuma anasema moyo wangu unakosa amani, yani moyo unauma kweli. Fatuma anasema roho yangu inauma sana, inauma kweli. Tunaziita bahati mbaya, lakini kwangu mimi ama kwetu ama kwa mtu yoyote, pengine kuna viashiria vya kitu kutokea. Naamini kila mtu ana mambo yake. Yani kwa mfano mimi kwa hivi vitu ambavyo nimeviona, kama vile nahisi kuna kitu ambacho sio kizuri ambacho kinatokea, kwa sababu moyo unakosa amani, alafu moyo unauma sana. Yani nakosa amani, moyo wangu unauma, unauma kweli. Yani kuna mtu unaweza kusikia moyo unauma, moyo unauma. Basi Fatuma anasema dakika zinavyozidi kwenda, naona kila ninachokifanya hakiendi katika namna ambavyo inatakiwa. Oh, dakika zinavyozidi kusonga mbele nilishindwa, nikamwambia Amina, Amina mdogo wangu, si kawaida. Akaniambia dada, mimi mwenyewe nashangaa kuna nini, lakini hebu pumzika pale, au hakuna maelewano kati yako wewe na shemegi? Nikamwambia tuko vizuri, lakini naona kila kitu hakiendi sawa. Fatuma anasema nikiwa hapa, nipo hapa ofisini kwenye banda langu la chakula, walikuja watoto, yani watoto wanakimbia, yani watoto wamekuja hapa wanahema, yani wanakimbia, wanakimbia, sasa wananieleza mimi, yani wananiita kwa jina la mume wangu, kwa sababu ni kwa muda mrefu hatujapata mtoto, kwa hiyo wananiita kwa jina la mume wangu. Mwanangu yule wa mwaka mmoja bado wengi hawajazoea kuniita jina lake mama fulani, yani wananiita jina la mama wa mume wangu, ambapo ndio jina la mume wangu ambalo ni jina maarufu kwa sababu ya ni mfanyabiashara hapa kijijini. Wakasema nyumbani kwako kuna watu wamejaa. Na nikamwambia kuna nini? Wakaniambia tuende, watu wamejaa sana, kuna mpaka mapolisi. Nikamwambia wewe. Fatuma anasema nilichomoka. Kitendo cha kuniambia kuna mpaka mapolisi, nikashtuka kuna nini? Fatuma anasema nilitoka mbio kweli kweli.
Niko spidi. Amina naye akarudishia banda akanifata. Haikuwa ni siku, yani tangu tumefungua biashara hapa sidhani hata kama tumeuza sahani mbili, kwa sababu vitu vinaenda bahati mbaya. Majagi yamepasuka, supu imemwagika, moyo wangu unauma, hakuna tunachokifanya. Fatuma anasema basi nilikuwa nakimbia kweli kuelekea nyumbani. Fatuma anasema wakati ninafika nyumbani, yani kabla sijafika, kundi kubwa la watu wapo nyumbani. Unajua kuna watu, yani watu wengi. Ni kweli. Wakati ninakaribia na nyumbani, Fatuma anasema nakumbuka sana. Nimefika nyumbani kweli, naona gari hii ya mapolisi. Hii gari ya mapolisi iko hapa. Namuona mume wangu anapandishwa. Yani anapandishwa kwa maana sio kwamba yani anapandishwa, yani kwenye gari anapanda anapingu, yani watu wamezunguka hapa. Fatuma anasema unajua nilishtuka, moyo wangu ukafanya pap. Nakumbuka mama akanifata, mama yangu yuko hapa, akanishika, akanifunika kitenge, akaniambia pole, mume wako amefanya mambo ya aibu hapa, pole pole mwanangu, vitu vya aibu havifai kuzungumzika. Nikamwambia mama, mwanangu yuko wapi? Mtoto wangu yuko wapi? Mama akasema najua nikikueleza mwanangu utajihisi kama vile ndo uchungu umeanza tena. Mwanangu pole. Huyu baba kumbe ni mtu mbaya, huyu baba ni katili. Nikamwambia mama, mwanangu yuko wapi? Fatuma anasema watu wanaendelea hapa kulia, yani watu wanalia, hakuna anaelewa kinachoendelea hapa. Fatuma anasema nilifuatwa na maaskari. Nakumbuka nikapanda kwenye gari. Fatuma anasema mama akapanda na mimi kwenye gari. Fatuma anasema nazungumza kwa uchungu sana ndani ya gari hili. Fatuma anasema kwa mara ya kwanza mimi nimemwacha mtoto wangu akiwa ni mzima, lakini hapa mbele ya macho yangu naona kuna kiwiliwili, yani nakutana na kichwa cha mtoto wangu. Yani mwanaume huyu ametenganisha kichwa cha mtoto kiwiliwili. Fatuma anasema ilikuwa ni siku ya uchungu sana kwangu. Yani mume wangu tayari ameshatangulizwa na gari lingine, mimi nimepandishwa kwenye gari lingine, lakini nina uchungu katika moyo wangu. Nikasema mwanangu amefanya kitu gani? Nini kimetokea? Fatuma anasema mama yangu akaropoka, mama analia kwa uchungu akasema mume wako amemchinja mtoto. Amemchinja mtoto kama kuku mama, amemchinja mtoto. Amemchinja mtoto, mwanaume ukatili, amemchinja mtoto kama kuku.